Umewahi kusikia kuhusu zao linalolimwa baharini linaloitwa mwani? Zao hili linafanana na nyasi nyembamba lenye rangi ya kijani, hudhurungi au nyekundu. Zao hili humea baharini na hutumika kama chakula kwa viumbe wa baharini, lakini pia huvunwa na kusindikwa kwa matumizi ya kibinadamu ikiwemo katika tiba na bidhaa za urembo. Ungana nami Sauda Ndaza kuangazia hatua za kufuata katika kilimo cha mwani. Katika pwani ya Tanzania, aina zinazolimwa zaidi ni Spinosum na Eucheuma cottonii. Awali kilimo hiki kilifanyika zaidi Zanzibar, lakini sasa kimesambaa pia Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Ripoti ya shirika la UNCTAD ya Juni mwaka 2025 inaonyesha Tanzania iko miongoni mwa nchi 10 bora duniani kwa uzalishaji wa mwani, ikiwa na tani 167,400 kwa. Njia maarufu ya kulima mwani ni kwa kutumia vigingi, ambapo vijiti huchomekwa chini ya maji, kamba hufungwa kati ya vigingi na mbegu za mwani hufungwa kwa kutumia taitai. Njia nyingine ni njia ya cherezo. Hapa mbegu hufungwa kwenye mianzi iliyounganishwa, kuwekewa nanga na kuelekea karibu na uso wa maji. Kabla ya kuanza kilimo, shamba huandaliwa. Eneo bora linapaswa kuwa na mchanga lisilo na mawimbi makali na maji yasikauke yote wakati wa maji kupwa. Mwanahawa Idi, mkulima wa mwani kutoka wilaya ya Puna, anasema ni muhimu kuepuka eneo lenye tope kwa kuwa husababisha mwani kuharibika.
Na mwani sehemu za kulima isiwe na matope, kwa sababu mwani ukipata sehemu yenye matope mwani unaharibika.
Baada ya kuchagua eneo, mkulima huandaa vifaa kama kamba za nailoni au katani, vijiti vya mianzi au mbao, pamoja na vipandikizi vya mwani vilivyokatwa kutoka mwani uliokomaa. Vipandikizi hivi huwekwa kwa sentimita 20 hadi 30 kati yake, aidha chini ya maji au vikining'inia juu kwa msaada wa maboya. Shamba la mwani hukaguliwa mara kwa mara ili kuhakikisha kamba hazijakatika. Magugu ya baharini yanaondolewa na kuzuia viumbe waharibifu. Baada ya wiki 6 hadi 8, mwani huwa tayari kwa kuvunwa, kuanikwa juani na kuuzwa sokoni. Mbali na biashara, mwani una matumizi mengine. Hutumika kutengeneza dawa ya mswaki, sabuni, barafu, chakula cha mifugo na hata keki. Salma Saidi, mkulima kutoka Kigamboni, anasema yeye huuza mwani, lakini pia huutumia kutengeneza mafuta ya urembo na dawa ya tumbo.
Mimi mwani nalima alafu nafanya kama zao la biashara. Nauza, nalima mwani, naanika, napata, nauza, napata pesa. Ya pili huwa mwani naanika, kisha kuanika, huwa natengeza mafuta ya nazi, nachanganya, huwa napaka kwa ajili ya ngozi au nauloweka ule baada ya muda kadhaa unakunywa.
Wakulima wa Puna wameiomba serikali na wadau kuwasaidia kupata vifaa vya kisasa vya kuvuna na kusindika mwani ili kujiongezea kipato na kuboresha maisha yao.
Ili mwani uwe na manufaa kwa sisi wakulima wadogo wadogo, jambo la kwanza kwa kule baharini tupate wakati wa kutoa ule mwani kunakuwa na usumbufu. Kwa hiyo pale kutoka kule tunapolima mpaka kufika hapa ufukweni tunapoanikia, tukipata hata kama hivi maboti yatatusaidia kubebea mwani wakati wa kuja kuleta hapa ufukweni kwa ajili ya kuanika. Na pia sisi tunauza mwani mzima mzima kama mwani. Tukipata unga tukatengeza labda keki, sabuni, labda mafuta ya nywele, hizo shampoo. Pia utazidi kutuinua kwa sisi wa mama, maoni yetu sisi wakulima. Tukipata vitu kama hivyo tutanani, kwa sababu tunauza mwani kama mwani bei inakuwa nani, lakini ukishatengeneza unga yani vinatoka vitu vingi mule. Kwa hiyo tutapata sisi kipato kitainuka, kwa sababu sasa hivi unauza mwani bei 2000 kama 2000, lakini ukisha kuusaga tutapata nani pesa nyingi.
Wanawake wengi kilimo hiki cha mwani kimekuwa msaada wao mkubwa wa kujitegemea na kuondokana na utegemezi majumbani mwao.
Nimeamua kulima mwani kwa sababu mwani unasaidia kwenye kupata kipato. Wengine wenzetu wanaume wanavua samaki, lakini sisi kuvua hatuwezi, kwa hiyo tumeamua tulime mwani. Ushauri kwa wamama wenzangu, tulime mwani, tusibweteke, usikae kumtegemea mwanamume.